Nzuri au kwa kutokea tu, ni kwa sababu ya maombi ya Watanzania. Basi nitoe rai pia kwa jambo hili pia, tusimame pamoja, tuliombee taifa la Tanzania na watu wake. Mungu muumba wa mbingu na dunia atunusuru kama ambavyo ametunusuru na matatizo mengine ambayo yamepata kujaribu kuteteresha umoja, ustawi wa taifa letu. Tulivuka Ebola, tunaendelea kumwomba Mungu na tunaendelea kusisitiza serikali kuweka utaratibu mzuri wa kusimamia hilo. Basi na hili nalo tukifuata maelekezo ya serikali kwa wana CCM, tukifuata maelekezo ya chama na rai umma ukifuata maelekezo ya kitaalamu na serikali, hakika na hili nalo tutavuka. Nilitaka tu kusema, unajua unaweza ukafanikiwa usisalimiane na mtu kwa mikono, ukafanikiwa usikumbatiane hata na wale watu unawapenda, ukafanikiwa ukakaa mbalimbali hivi na watu, licha kwamba ni jambo gumu. Narudia tena, kwa wana CCM kusalimiana sasa kwa viongozi na wanachama ni hivi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Unaweza kidumu Chama cha Mapinduzi, lakini katika kuwasalimia asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, itakuwa namna hii. Lakini bado utatoka utashika mlango na mwenzako mwingine alishika mlango, bado utatoka utashika bomba kwenye daladala, utashika pahala, utashika meza, utashika kiti. Rai yangu, serikali imeelekeza kupata vimiminika hivi ambavyo vinaweza kuua vijidudu na virusi. Nitoe rai kwa Watanzania, taasisi za umma, hasa nizungumzie taasisi zote za umma zote, na tuipongeze serikali, tayari wameanza kufanya hivi. Chama kinaelekeza utaratibu huu uendelee wa kutoa vimiminika hivi vyenye dawa ya kuua wadudu na virusi ambazo unatumia kupaka kwenye mkono. Utaratibu huu uendelee. Na kwa ofisi zote za Chama cha Mapinduzi tayari maelekezo yamekwisha kutolewa. Wote wanaofika kupata huduma katika ofisi za Chama cha Mapinduzi, hasa zile za taifa pamoja na za mikoa na kule wilayani, basi tujitahidi utaratibu huu uzingatiwe, tuendelee kulinda na kuokoa maisha ya Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna namna ya kutumia. Sasa sisi chama si jukumu letu kuwaelekeza namna ya kutumia, wako watu ambao wamebobea, lakini kwa sababu na mimi nimekuja nayo hapa, si vibaya nikawaambia kama ndio hii unadhani unaweza ukabonyeza namna hii? Hapana, umeshashika, akishika mwenzio umeshamwambukiza, na mkono unaweza kupeleka kwenye nini? Kwenye uso. Kwa hiyo ukifika unafanya namna hii. Alafu unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi vizuri kabisa. Hapa uko vizuri, uko vizuri. Na Chama cha Mapinduzi kinaendelea kusisitiza afya ya Watanzania kwanza, afya ya wana CCM kwanza. Ndugu wanahabari, asanteni sana kwa kusikiliza.